Hello, leo ni siku nyingine tena, tunaendelea na elimu juu ya vikoba pamoja na michezo. Hebu tuchukue sasa picha ya kawaida kwa wale wanaocheza vikoba, alafu ni mfanyabiashara au ni mwalimu. Siku zote wanasema pesa unayopata kwa pamoja una uwezo wa kufanya maendeleo kweli, lakini katika hili la michezo pamoja na vikoba kiukweli liko tofauti sana, kwa sababu vikoba unapoanza kuweka pesa, ina maana unakuwa una deni kila Jumamosi, au kila Jumapili au kila Jumatatu, kutokana na prosesi ya vikoba vyenu. Kwa hiyo unajikuta kila Jumamosi una deni, hata kama ulikuwa wewe hauna pesa, inakulazimisha uende ukakope ili uweze kulipa ile pesa ya kikoba. Na wakati kwa ile pesa ambaye ulikuwa unaenda kuitoa kwenye kikoba, tunachukulia wewe ni mfanyabiashara, unatoa hela ya kikoba labda 25,000. Ukienda ukinunua kiroba cha unga cha kilo 25 inakuwa ni 25,000. Ukikifanyia kazi kile kiroba cha unga mpaka unakimaliza kukiuza, una uwezo wa kuzalisha shilingi 5,000. Ndani ya wiki moja una uwezo wa kutengeneza faida ya shilingi 5,000, kwa sababu ndani ya wiki moja hauwezi kuwa unauza kilo 25 tu. Kwa hiyo kwenye ile 25,000 ya mchezo unakuwa umepata faida shilingi 5,000. Kwa hiyo baada ya kuwa na 25,000 unajikuta una shilingi 30,000. Lakini hiyo ni baada ya kuruhusu mzunguko wa biashara yako kupitia pesa yako, na si kuitoa pesa yako iliyoko kwenye mzunguko na kuipeleka kuiweka mahali eti kwa nia ya kuja kupata pesa yote kwa pamoja. Chukulia mfano, biashara yako unapata faida kwa siku shilingi 20,000. Alafu kila siku unatoa shilingi, kila baada ya Jumamosi unatoa shilingi 20,000. Alafu kila siku unakuwa na mchezo wa kucheza shilingi 5,000. Ukija ukipiga hesabu ile 5,000 uliokuwa unatoa, ulikuwa na uwezo wa kwenda kununua maji katoni moja ambayo utapata faida shilingi 500. Ambayo kila siku una uwezo wa kuingiza faida shilingi 500 ukiuza ile katoni moja. Ukijifanya kwa wiki unajikuta umeingiza shilingi 3,500. Kwa hiyo kwenye shilingi 5,000 uliokuwa unaitoa unazalisha shilingi 3,500 ndani ya wiki moja. Iweje wewe uwe mdhaifu wa kutafakari maisha yako mpaka ifike sehemu useme kwamba ninaitaka pesa niipate kwa pamoja, alafu ni pesa yako nayoiweka, unakuja kuipata pesa yako ile ile ila kwa muda mrefu. Inakuchukua miezi 5, miezi 6 kuipata ile pesa, na ukiwa tayari kwenye malengo yako umefeli, kwa sababu faida uliokuwa unatakiwa kuitengeneza biashara yako ilikuwa inakuwa karibu mara mbili. Sasa biashara yako inabaki kustendi pale pale ama kufa kabisa, kwa sababu ekezo la hela unayoitoa kwenye biashara yako ni lingi kuliko ekeza la hela unayoitoa kuiweka nje. Asanteni, tutaendelea na kipindi kesho tena.